Mbunge Joseph Mbilinyi maarufu kama Sugu na mwenzake Emmanuel Masonga wamefikishwa katika mahakama ya hakimu kazi ya Mbeya akiwa na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema mbele ya hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu kazi ya Mbeya Michael Mteite. Mwanasheria wa serikali mkoa wa Mbeya Joseph Pande ameiambia mahakama kuwa Joseph Mbilinyi na mwenzake Emmanuel Masonga wanatuhumiwa kutumia lugha za fedheha dhidi ya Rais Dr. John Magufuli wakati wa mkutano wa hadhara Disemba 30 mwaka 2017. Mwanasheria Pande amemwambia hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi ya Mbeya Michael Mteite kuwa maneno ambayo mbunge Mbilinyi ameyatumia yana viashiria vya uvunjifu wa amani, ambapo lugha za fedheha alizotumia mbunge huyo dhidi ya rais zimesababisha wananchi wengi waliosikia kuwa na tafsiri tofauti dhidi ya taasisi ya urais. Aidha, amesema lugha za fedheha dhidi ya rais zimesababisha kukosekana kwa usalama kwa watuhumiwa na wananchi ambao wameshiriki kumchagua rais Oktoba 25 mwaka 2015. Upande wa utetezi wa washitakiwa hao chini ya wakili msomi Sabina Yombo ameiomba mahakama kuwa shauri lisiendelee kusikilizwa kutokana na kuwepo kwa shauri kuwa ni jipya katika mahakama hiyo, hivyo hawajazungumza kwa undani na wateja wao. Hata hivyo, kumetokea mjadala uliodumu saa moja juu ya utoaji wa dhamana, ambapo mwanasheria wa serikali Joseph Pande ameiomba mahakama kutotoa dhamana kwa watuhumiwa kutokana na usalama wao. Hakimu mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi ya Mbeya Michael Mteite ameahirisha usikilizaji wa shauri hilo hadi siku ya Ijumaa Januari 19 mwaka 2018, ambapo hatima ya dhamana kwa watuhumiwa itafahamika. Mbunge Joseph Mbilinyi na Emmanuel Masonga wamepelekwa mahabusu hadi Januari 19 mwaka 2018, ambapo watafikishwa tena mahakamani hapa. Hosea Cheo, TBC, Mbeya.